Ndugu washiriki, suala la kuhubiri na kudumisha amani ni muhimu sana, sio tu kwa ustawi wa jamii, bali pia kwa ustawi na ujenzi wa uchumi imara. Tuna kila sababu ya kudumisha amani na mshikamano wa kitaifa ambao tunao Zanzibar kwa sasa, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anavyotuasa kila siku. Ni lazima kama taifa kutatua migogoro mbalimbali inayohusu jamii zetu. Katika jamii zetu ipo migogoro tofauti. Kuna migogoro ya ardhi, kuna migogoro ya mashamba, kuna migogoro inayotokana na wizi wa mazao na mifugo, kuna migogoro ya ndoa, kuna migogoro ya kirasilimali na mengine mingi, hata ndani ya familia na familia. Hapa ni muhimu kuongeza ujumuishi wa makundi mbalimbali, kuimarisha utawala bora, utawala wa kisheria, haki za kibinadamu na haki ya maendeleo kwa wote. Ndugu washiriki, nimepata faraja kuona mradi huu unatekelezwa ndani ya mkoa wa Kusini Pemba. Na mradi ukiangalia kauli mbiu yake imewataja vijana na wanawake. Hayo ni makundi makubwa ambayo katika jamii yoyote yanapatikana. Ni muhimu sana kuyafikia makundi haya kwa sababu hasa kwa upande wa vijana, mara nyingi migogoro mingi, vurugu, wahusika wakubwa ni vijana, lakini waathirika wakubwa inakuwa ni wanawake na watoto. Hivyo nitumie fursa hii kuomba vijana ndani ya mkoa huu, lakini ndani ya Zanzibar, tujitahidi kadiri inavyowezekana tusiwe kundi litakaloshiriki katika uvunjifu wa amani iliyopo. OCD amesema na kutoa mifano ya baadhi ya nchi. Nyingine kwa sasa zimetulia, lakini nyingine bado katika ukanda wa Afrika zina migogoro mikubwa. Nchi kama Somalia bado haijatulia, Kongo haijatulia, Sudani ya Kusini haijatulia, lakini hata na hiyo Sudani wenyewe kwa sasa haijatulia kutokana na mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea hivi karibuni. Lakini zipo na nchi nyingine kadhaa katika Afrika ambazo hazijatulia na nje ya Afrika. Ukitazama wahusika wakubwa wanaotumiwa kufanya vurugu ni vijana. Tusingependa vijana wa Zanzibar nao wakawa mfano wa vijana hao wa nchi hizo. Gharama ya kuitunza na kuidumisha amani ni ndogo mno, lakini gharama ya kuirejesha pale itakapotoweka ni kubwa mno. Hatuna uwezo wa kurudisha amani iliyopotea. Mifano ya nchi hizo tunazozisema zimeingia katika vurugu nyingine ni zaidi ya miaka 30 kwa sasa, hazijatulia. Jitihada za ndani za nchi hizo kurudisha amani zinafanyika, hazijazaa matunda. Jitihada za nje kwa nchi hizo kurudisha amani hazijazaa matunda. Hii ni kuonesha gharama ya kurudisha amani pale ilipotoweka ni kubwa na hatuiwezi. Tukizungumzia leo tuna umaskini kama nchi tunataka kupambana nao. Umaskini huu utakuwa mkubwa zaidi kama hatuna amani. Maana kwanza tufanye kazi ya kurudisha amani, baadaye ndiyo tuandae mikakati ya kuondosha umaskini.
Kwa tuendelee na kutulia tuliko nako ili mikakati yetu ya umaskini iweze kuleta matunda. Niwahakikishie serikali hii ya awamu ya 8 kama ambazo nyingine zimepita imejipanga kuhakikisha kuwa maisha ya watu yaboreke, shida za watu za kijamii tuzipunguze na ikiwezekana tuziondoshe kabisa. Dhamira yetu ni kumuunga mkono rais wetu, na hili tunalozungumza ni miongoni mwa jitihada zake za mwanzo alipoingia madarakani. Ameunda serikali ya umoja wa kitaifa, ameikuta kwenye katiba, lakini utashi wa kuiunda alikuwa ni jambo jingine. Kuikuta kwenye maandishi ni jambo moja, lakini na utashi wa kulitekeleza lile ni jambo jingine. Lakini ni muumini mkubwa wa amani na umoja. Kwa hiyo kazi hii ameifanya, amewaweka pamoja Wazanzibari akiamini kuwa umoja wetu na mshikamano wetu utatusaidia sana kutatua na kupunguza changamoto zinazotukabili.